Kwale zipo. Sema tu ni kuwa watu wanaogopa kuzisema kwa sababu pengine ni watu wa karibu ama watu wa kifamilia. Na wengine pia wanaona kuwa ni mambo ambayo yanakubalika kimila.
Viongozi wakuu wa usalama kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na Kamishna Josephine Onunga wameendeleza hamasa kwa jamii kuhusu vita dhidi ya dhuluma za kijinsia ambazo kwa siku za hivi karibuni zimeonekana kuongezeka. Wasichana na wanawake ndio waathiriwa wakuu wa dhuluma hizo za kijinsia, huku wanaume nao wakijitia kitanzi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Taita Taveta.
Na maafisa wakuu wa usalama katika kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na kamishna Josephine Onunga, vile vile pia kamanda wa polisi katika kaunti ya Taita Taveta wameendeleza hamasa kwa jamii kuhusiana na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti hii ya Taita Taveta kwa kufanya mikao kadhaa katika kaunti hii kuweza kupatia wananchi nafasi ya kujieleza na pia vile vile kuwapatia ushauri. Na sasa tusikie kauli zao.
Kama tuko na kiapo na huyo mhalifu kwamba tunyamaze ti. Polisi wanakimbia na kila kitu, wamemaliza evidence, kila kitu, statements, kila kitu. Yule mhakimu, judge kwa court ama magistrate anangoja nini? Anangoja witness. Witness. Witness ni yule alifanya nini? Witness wataita hawakuji kotini.
Mambo ya gender based violence, kila mtu lazima tuchukue any form of violence and abuse with the seriousness it deserves. Sawa sawa.
Wacha niwaambie, ukishika mtoto wa less than 11 years, mtoto wa less than 11 years, kama ule alishikwa miaka 6, huyo mtu anafungwa maisha. Sawa? Ukishika mtoto wa miaka 12 hadi miaka 15, hiyo utafungwa not less than 20 years ndani. Ukishika mtoto kati ya miaka 16 na 18, hiyo utawekwa miaka 15 na kuendelea. Na haijalishi kama alikubali ama hakukubali. Unasikia hivyo? Akikubali ama asikubali, as long as ni chini ya miaka 18, hiyo utashtakiwa na utafungwa.
Mtoto wa fulani alidhulumiwa, utalala vizuri kama umezaa watoto na uko na watoto wako? Mwisho akimaliza, siku hizi wanabaka mpaka mama wazee, atakuja kwako, sio? Akimaliza kubaka mama, atalawiti mzee baba yake. Baba utalawitiwa na kijana yako. Kiwa utanyamaza. Mama utalawitiwa na kijana yako. Kama utaona mwenzako na umenyamaza, sababu hiyo kijana atakuwa na kiburi na atakuwa anaendelea na anaendelea mpaka afike kwako. Akimalizana na dunia yote, mama utabaki na yeye, ni wewe atakulenga.
Ni muhimu mtoto wako akija kwa nyumba ujue ameshinda na nani, ujue amekuwa na nani siku nzima, ujue wakati alikuwa anatoka shuleni wakija walikutana na kina nani. Ni mahojiano tu ya dakika 10, lakini wengine hatuna huo muda hata kukaa na watoto wetu. Mtoto wako akifunga shule unataka aende kwa anti yake anakaa Mwatate, na wewe uko hapa Werugha umetulia. Akitoka kwa anti yake Mwatate anakwambia mimi nasafiri, nataka mtoto wako arudi. Anakwambia hapana, mpatie tiketi aende Voi kwa yule anti yake mwingine. Hutaki kukaa na mtoto wako. Dhuluma zinaanzia wakati mtoto wako hauko na yeye na hauko karibu na yeye.
Ni kauli za viongozi wa usalama katika kaunti ya Taita Taveta wakisema wamelivalia njuga swala hili la dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Taita Taveta, wakiwa wanashauri wananchi waweze